Kwa sababu sisi jamii yetu tuko na heshima kwa jamii zote za zile ambazo ziko hapa Kenya. So tukiona mtu akikuja kuvuruga jamii kama ya Mulembe, sisi tuna warn Kimani Ichung'wah, tafadhali give us a break. The community will sit down na viongozi watapeana mwelekeo. Hawa wakina Natembeya ni viongozi wetu na tuwezi kubali wao wanatusiwa mbele ya mwenye mbele ya president tukiona na macho, sababu hakuna mtu anaweza enda mkoa wa Central Province naenda atusiane huko. Kwa hivyo Kimani Ichung'wah, wewe ni kijana yetu, tunakupenda, lakini kuwa na heshima kidogo kwa viongozi wetu kule Western. Yes.
Na jambo pale tukiona pia Mheshimiwa George Natembeya aliwawarn wale viongozi Musalia Mudavadi na Wetangula ya kwamba mbele ya mazishi ya mama ya Wetangula ndio wanaitisha barabara, ndio wanaitisha maendeleo. Akati Natembeya anawaambia kwamba huyu mtu mnayemwombea hapa kwa matanga, mnashinda naye the whole time, mnaongea ili simu asubuhi lazima uulize umeamkaje ndugu yangu hivyo. Inakuwaje mnangoja kwa matanga ndio mnakuja kuitisha maendeleo? Sijui jambo kama hili kwa kiongozi kama yule, hebu mshauri, je, alifanya kitu maana kwa kuongelesha pale ama angawangoja kando ama angefanya nini? Hebu mshauri Mheshimiwa Gavana.
Mheshimiwa Gavana Natembeya, wewe ni kijana yetu, wewe ni umwami, tunakupenda, wewe ni kiongozi shupavu na tunakumulika kwa siku zijazo. Jambo kama hilo, kama sisi viongozi wa kutoka Western hatukufurahia kwa sababu Prime Cabinet Secretary ako na ofisi yake, kuna Speaker Moses Wetangula ako na ofisi yake. Natembeya ni kiongozi, yeye anapaswa kuenda moja kwa moja kwa ofisi ya Musalia, wakae chini, awaambie mambo ambao anataka Musalia apeleke kwa president na president atatue. Hiyo kidogo niliona alivuka mpaka akapoteza heshima kidogo, but mambo yake ni mzuri, sisi tunafurahia kama jamii, ni kiongozi shupavu.
Umevuka.
Hatumkosoi, lakini kuna zile anasema mzuri na zile pia anavuka mpaka kidogo. Wale viongozi wako juu, mtu kama Wetangula is a national speaker, ni mtu anapaswa kupewa heshima yake. Mtu kama Wycliffe Musalia pia ni kiongozi, anapaswa kupewa heshima yake, sababu kesho pia yeye atataka hiyo heshima. Yes.
Okay, tukirudi nyuma tu kidogo tukimalizia tafadhali. Umesema kwamba Musalia Mudavadi is a kingpin of Luhya. Sijui ni nini tunaweza jivunia kwa huyo kingpin kama jamii ya Mulembe. Ni kipi wewe una feel yeye amekileta Western ambacho hatukuwa nacho ambacho tunaona anafaa kuwa kingpin?
Okay, asante sana kwa maoni yako, maoni hiyo ni mazuri. Jambo la kwanza naweza kukueleza, hili jambo la Mumias Sugar Company imekuwa na utata sana kuanzia 2013. Tumeona Uhuru ameenda Western akahakisha tire, akasema kampuni imefufuka inaanza kusiaga unga. Tumeona mzee wetu the Right Honorable Raila Odinga, the same same during campaign alienda na mwanabiashara mwingine huko akahakisha tire, akasema kampuni imeanza, ili hali kampuni haikuwa imeanza. Tumeona Wycliffe Musalia Mudavadi wakati wametembea na Ruto akasema hii kampuni ifufuke. Hiyo ndio kitu ya kwanza kwa hii serikali kwa miaka 2. Mumias Sugar Company inatoa sukari na wakulima wameambiwa warudi shambani, na tumeona hata bei ya steak imekuwa juu. So hiyo ndio kitu ambayo naona Musalia amesaidia kidogo Waluhya, sababu hiyo kampuni inafanya kazi kwa sasa.
Na swala la kushikanisha jamii, mbona ile hajafikia?
Hapo nyuma nimekueleza vizuri, hii jamii iko na sub tribe 18. Wycliffe Musalia Mudavadi is a commander in Western Province. Shida ni hizi siasa za propaganda, sababu sisi tuliona pale Bukhungu mzee Atwoli, wazee wote wa jamii ya Kiluhya walikuja Bukhungu wakamtawaza. Tangu wakati huo mpaka wa leo hatujaona kingpin mwingine amejitokeza ameenda kutawazwa. Talaka haipeani mara mbili. Kama wanahisi yeye hafai, inafaa warudi tena Kakamega, Bukhungu na wale wazee wa Kiluhya wamuondoe waweke mwingine, lakini kwa sasa ni yeye yuko, tunajivunia. Na sisi tunasema kama jamii, hata Raila hakutengenezwa na siku moja. Waluya wote wasukume Musalia, tuungane, tuwe kitu kimoja na tutengeneze jamii, tuchukue power.
Walio wanasema kwamba wamekuwa chini ya uongozi wa Mudavadi, wajaona tofauti, wanafeel waletewe mtu mpya, na ule mpya wanaona ni Natembeya.
My brother, nikikuambia kwa sasa Natembeya ni kiongozi, lakini ni ngumu sana kutawazwa kama kingpin ya Waluya. Hiyo nakuhakikishia.
Kwa sababu gani?
Natembeya bado kwa siasa yako chini. Unajua Wycliffe Musalia Mudavadi amekuwa kwa hizi serikali kama serikali ya Moi, amefanya kwa serikali ya Kibaki, ndio huyu anafanya kwa serikali ya William Samoei Ruto. Ana ile ukakamavu wa kuendesha serikali, na ni mtu amesoma, si mtu ametoka from nowhere, ni mtu amesoma na ni mtu mpole, anapendwa. Hizi ni siasa zile unasikianga siasa duni. Kwa sasa hivi Waluya hawana kiongozi, ni Wycliffe Musalia Mudavadi.
Sasa tukimalizia, una lipi la kuambia watu wako wa wodi yenye umesimama?
Asante sana. Mimi mwenyewe nilijitambulisha, mimi nilisimama kiti Embakasi Central kwa ward ya Kayole South. Sikupita, kura zangu hazikutosha kikapu. Naambia watu wa Kayole South 2027 narudi kwa kiwanja, na chama sitataja sasa sababu mawimbi bado, lazima niangalie upande na upande, lakini nawaambia mambo ni mzuri.
Bado unapimia weather.
Mimi kama Ronald Ngala niko pale Mama Lucy kama board member. Nafikiri watu wanakuja, najaribu kuwasaidia saidia hapa na pale. Tutaendelea kusaidiana, kushikana mikono mpaka 2027. Na mimi nawaomba tu kura zenyu kwa unyenyekevu, sijapotea, niko tu bado mtaa, na nafurahia sana kuwa na nyinyi. Nawaombea mwaka mpya hiyo mmevuka, na nafikiri Mungu atatujalia tufike mwaka hiyo, nasema 2027. Ni hayo tu kwa leo, asanteni.
Alitutusi akatuambia kumanina zetu. Na mimi nataka kumuuliza hivi, Farah Maalim ulitokea kwa mkundu? Ndio nataka kukuuliza Farah Maalim. William Samoei Ruto, unatuambia wazazi wetu walitulea vibaya. Mimi nataka kuuliza hivi, William Samoei Ruto, umetafuta mzazi wa Farah Maalim na Oscar Sudi ukawaongeresha, ndio kuja kutuambia tumelelewa vibaya. Mtoto wako anaweza kubali akiwa class 4 anafanya kazi ya makanga kama Oscar Sudi? Ni kumaanisha mama yake alimlea vibaya na wazazi wake. William Samoei Ruto, mwache kutupima. Alafu ile kitu ingine, William Samoei Ruto, acha ukasirika ukiwa kwa majeneza. Wenye wanakuweka kwa majeneza wako sawa juu naona wamekuweka na macho imefunguka. Ni kumaanisha aje? There is life after death. Lazima maisha yaendelee. Mbona inamaanisha William Samoei Ruto? So nataka kuambia hivi William Samoei Ruto. William Samoei Ruto, acha ukasirika tukikwambia unatuimbia pesa. William Samoei Ruto, acha ukasirika tukikwambia unatuibia pesa. Wakati tunakwambia unatuimbia pesa, unasema sisi tumelelewa vibaya. Wakati Gen Z walichukua their sovereign power, ulisema tumechoma nchi. Ruto, tulichoma nchi ya nani? Tulichoma nchi yetu. Na tunataka nchi yetu iendelee vizuri. William Samoei Ruto na ule mzee mwingine, mimi nataka kuambia hivi, mwache kutupanga. Mkichora mkubali mnatufanyia mabaya. Juu hata wapigia makofi wakati mnatupeleka vibaya. Saizi grade 9 saizi grade 9 hawasomi hii mwaka juu hakuna syllabus. William Samoei Ruto nataka tumsifu. Hapana, hatutanyamaza maovu ya kitawala William Samoei Ruto. Na kama hiyo AI ndio itafanya William Samoei Ruto ambadilike, acha kasonge kasonge. Asanteni sana.
Asante sana.